Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Mange Kimambi bado amezidi kumrarua mwanadada Zamaradi Mketema baada ya kuwa amedai kwamba Zamaradi kuna nyumba ya Ruge ambayo imeuzwa bilioni 2. Sasa ile nyumba watu ambao walikuwa wanatakiwa kugawana zile pesa za mirathi, yupo mtoto wa Ruge ambaye anaitwa Cloud ambaye pia alikuwepo kwenye document, lakini Zamaradi ameenda mahakamani na kudai kwamba yule mtoto sio wa ameenda kudai kwamba yule mtoto sio wa Ruge. Unaona bwana, so akawa amefungua kesi kwamba bwana yule mtoto sio wa Ruge na hapaswi kupata mirathi, kitu ambacho Mange Kimambi amekuja na kumwambia Zamaradi, hufanyi fair. Kwa nini una mdhulumu mtoto wakati mara ya kwanza kwenye mirathi alikuwepo mpaka nyumba inauzwa, mtoto yupo kwenye mirathi Cloud, lakini baada ya nyumba kuuzwa Zamaradi amechukua pesa yote, alafu mtoto ameacha kupewa haki yake. Sasa hapa Mange Kimambi amekuja tena kumposti Zamaradi hapa na kusema kwamba we Zamaradi, wewe si ulifanya show kabisa inaitwa Single Mother, ukajifanya ku highlight magumu wanayopitia single mother. Leo unamfungulia kesi single mother, unadai mtoto wake sio mtoto wa Ruge. Wewe ulikuwepo wakati wanapeana mimba, umemtoa mwanae kwenye urithi, unataka mtoto asomeshwe na nini? Familia ya Ruge inamjua huyo mtoto, imekubali mtoto ni wa marehemu. Marehemu mwenyewe alikuwa anatoa matumizi ya mtoto. Leo wewe unasema mtoto sio wa Ruge. How? I say, yule mdogo wake Zamaradi aliyedai kwamba Zama kamdhurumu urithi, kodi zote anachukua yeye, asikilizwe aisee. Hapana Zamaradi. Anasema unatakiwa utuambie sisi vipi Cloud sio mtoto wa Ruge, kiasi kwamba umebaki na pesa za mtoto. Guys, huyu Zainabu kamfungulia kesi Zamaradi. Zainabu sasa huyu ni ndo mamake sasa huyo mtoto Cloud. Sasa huyu hapa Mange Kimambi anasema kwamba huyu Zainabu kamfungulia kesi Zamaradi kwa kumdhulumu mwanae kwenye mauzo ya ile nyumba. Zamaradi badala atoe pesa amlipe mtoto, eti kafungua kesi anadai mtoto sio wa Ruge. Familia ya Ruge tunajua ni wasomi na hamna shida, ila kwa issue ya huyu Cloud tunaomba mpambane mpaka Zama atoe pesa za mtoto. Na wale mke wa Romy Johnson na mwingine pia waache huu ujinga. Wale wamempa Zama go ahead ya kuwa represent watoto zao, na wenyewe I'm sure wamepigwa ila hawajui. Yani yako kama mambumbumbu, kila yanachoambiwa yanafanya. Anasema yani kati ya watu maarufu waliojenga image fake kwenye jamii, Zama ni namba 1. Kwenye comment section huyu akaja kwa ulituambia tusiamini maisha ya wasanii ya mitandaoni, watu hawana huruma. Unadhulumu mpaka hela ya yatima. Wanaume maisha sasa yana wivu, yana dhuluma sana. Hakikisha vitu vyenu mnaandika kuepusha mambo kama haya ya tamaa mbaya. Aliimba 20%. Jamani, ndo narudi kutoka mitumbani kwangu, nimechoka hoi. Niungie hapa hapa, mtanifafanulia. Anasema au niwahi kwenye hapo. Yakasema kwamba anasema sio mtoto wa Ruge, kwani yeye alikuwa ni mke wa Ruge. Yeye ana uhakika gani kama watoto wake ni watoto wa Ruge? Yakaja akasema pia kwamba huyu dada kiboko aisee, akichunguza hata marafiki zake aliyogombana nao ni dhuluma aliwafanyia. So hapa anasema kwamba ukichunguza hata marafiki zake aliyogombana nao ni dhuluma aliwafanyia. Sinaga sababu why simpendi huyu dada. Faiza hana hamu naye huyu. Anasema suni tutamuelewa tu Faiza Ali. Pesa ni ibilisi, sitaki tena pesa. Natoa viwanja vyangu bure, muje mlipie laki mbili mbili tu kila mwezi.
Mdogo wake aliongea, watu wakasema oh, ni cha pombe. Huyu akasema kwamba sura yake tu ni sawa na roho yake. Kuna kitu cha kujifunza hapo wanaume, sio kila mwanamke ni wa kuzaa naye. Sijaamini ukimwangalia kama malaika wa zamu, kumbe nyoka. Kazi ya kuthibitisha mtoto sio wa Ruge sio kazi yake, ni kazi ya familia ya Ruge. Yeye akatokea wapi tena? Zamaradi anaweza kuwa kweli mama wa kambo huyo. Zamaradi labda aliwauzia yakasa kwamba kwanza unamkataa kama nani? Mbona unataka kujiona anataka kujiona yeye ndo alikuwa mke wa Ruge. Hivi aoni anamdhalilisha mume wake huyo anayeishi naye sasa hivi? Yaani huyu dada bwana na roho mbaya kama ngozi yake. Anavyojifanyaga mwema sasa du, na mikeka yake na pesa za mirathi ambazo kwamba na pesa za mirathi ambavyo hazikaagi ni kama pesa za majini tu, zinaishaga ghafla, unajikuta huna kitu. Plus hiyo dhuluma unayoleta, mbona unajikuta uko mbele? Kwa sababu kwamba hazikai kipenzi, kwa sababu aliyetafuta kwa jasho kashatangulia mbele za haki. Zinakaaje? Labda kama ulikuwa kipenzi chake na hiyo hela uifanyie mambo ya maana, labda unaweza ikakaa nayo kwamba labda unaweza kukaa nayo, lakini hela ya marehemu haikai ng'o na hautoona la maana ulilolifanya. Yakaja akasema kweli kabisa umeongea. Mimi kuna watu nipo nao karibu wameuza nyumba na mashamba walai, sasa hivi wamebaki hola kabisa. Maidia, babu yangu aliacha mizinga ya asali huko Tabora karibia 200, ng'ombe na mbuzi za kutosha. Alipofariki tu watoto wakawa hawana maelewano, kila mtu anataka urithi mkubwa, kwamba kila mtu anataka urithi mkubwa, wakauza wakagawana. Sasa hivi hawana hata mbuzi. Maisha yao ni magumu, bora alivyokuwepo babu yao. Yaani marehemu akaondoka na vitu vyake, hamna hata mmoja aliyeendeleza. So ndio hivyo jamani.